Sasa baada ya utangulizi huo, ndugu waandishi wa habari, kazi yetu kubwa kama chama imejikita kwenye uchunguzi kwenye kanda maalum ya kipolisi ya Dar es Salaam. Katika matukio yote yaliyoripotiwa nchi nzima ya watu kupotea, ya watu kutekwa, asilimia zaidi ya 60 ya waliotekwa wametekwa katika eneo la mamlaka ya kanda maalum ya Dar es Salaam, zaidi ya asilimia 60. Na ndugu waandishi wa habari, katika utekaji huu wahanga wa mwisho wa kutekwa na vyombo vya dola walikuwa ni viongozi waandamizi wa chama chetu. Kuna ndugu yetu kiongozi mwenzetu ambaye ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Temeke, ndugu Mlai, amekamatwa tarehe 18 asubuhi saa 5. Akakamatwa akiwa na wenzie wawili ambao nao mmoja ni kiongozi wetu Deusdedith Soka ambaye ni mwenyekiti wa vijana wa Chadema Bavicha Temeke, na kijana mwingine aliyejulikana kama Mbise. Hawa watatu wamekamatwa na vyombo vya dola. Sasa ndugu waandishi wa habari, sisi tumefuatilizia ukamataji na ukamatwaji wa viongozi wetu hawa, na hili sio swala la kisiasa pekee kama ambavyo wengi wanaweza kuliona kwamba mwenyekiti Mbowe na viongozi wa Chadema wanapiga propaganda za kisiasa. Kwenye umma huu, familia ya wahanga hawa zipo. Mheshimiwa Mrema sijui wamekaa wapi ndugu zake na Soka, ndugu zake na Mlai wako wapi? Hebu tunaomba wasimame tafadhali. Njooni huku mbele. Wale wahanga wengine wote ambao ndugu zenu wamepotea kwa njia moja au nyingine, kama mpo huko tafadhali hebu sogeni mbele. Naam. Sogeni tukaeni kwenye mstari. Msifikirie tunaongea mambo ya kufikirika kama yule aliyesema kwamba ni nini eti? Ni drama. Hii sio drama, ni machozi na maisha ya watu. Sogea, sogea kutu mbele. Hawa sio walio mbele yenu, sio viongozi wa Chadema, wala hatujui wao ni wanachama wa chama gani. Wewe ni CCM. Haya, huyo ni CCM. Wengine inawezekana ikawa Chadema ama hawana chama. Lakini cha msingi ni kwamba hawa ni raia wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao wamepotezewa ndugu zao na vyombo hivi vya ulinzi na usalama katika nchi. Turuhusu machozi kiasi gani ya mwagike, watawala wajue watu wanaumia. Turuhusu damu kiasi gani iendelee kumwagika ili wenye mamlaka wajue wana wajibu wa kufanya kuyaponya majeraha ya Watanzania wenzao. Ndugu zangu, asanteni, mmeshapata picha pamoja, waandishi wamewaona. Baadaye watakuwepo hapa. Mnaotaka kuwahoji mtawahoji, ila kwa sasa itoshe kwamba hatuzungumzi kwa ajili tu ni kiongozi wetu, tunazungumza kwa sababu tuna wajibu na dhamana ya kuitetea jamii ambayo sisi ni sehemu ya uongozi wake.